Kwa moja tunaanza na gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania linasema JPM asema nitageuza Ikulu jumba la maonesho. Awashangaa wanaohoji atakapopata fedha za kuhamia Dodoma. Kuyapiga mnada majengo ya wizara yaliyo karibu na bahari. Aruhusu wanawake kuzaa bila kikomo, awataka wasinywe vidonge vya uzazi wa mpango. Chadema wang'ang'ania ukuta, waanza kugawa bendera. Na China kukijenga upya chuo cha usafirishaji yani NIT. Gazeti la Majira, Magufuli asema kasi yangu ni hatari. Asema anapoamua kunyosha ni hapo hapo bila kujali kigogo aliyopo. Asisitiza atasimama kwa niaba ya maskini, matajiri awataka walipe kodi. Maandalizi ya ukuta yaanza kushika kasi na mpango wa kuboresha matumizi ya takwimu wazinduliwa Dar es Salaam. Zanzibar Leo, Dr. Magufuli asema hakuna atakayechomoka, aandaa safisha safisha mafisadi CCM. Sheria ya usambazaji dawa za kulevya kurekebishwa. Waziri Amina asema vijana kuweni wa kisasa. Balozi Seif asema China mshirika wa dhati. Gazeti la Uhuru, Magufuli atikisa, ataka CCM mpya isiyo na mafisadi, atangaza kiama kwa viongozi maslahi. Dar es Salaam sasa kuwa Dubai, awataka kina mama waendelee kuzaa. Mrema asema nipo tayari kushirikiana na CCM. Wakopaji elimu ya juu wapewa tahadhari. Reli ya kisasa kuanza kujengwa Disemba. Na kuna habari picha ikimwonyesha mwenyekiti wa CCM Rais Dr. John Magufuli akiwahutubia wananchi baada ya kupokewa na chama ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM Lumumba, Dar es Salaam jana. Gazeti la Tanzania Daima, JPM asema Ikulu si salama, aamua kuigeuza jumba la maonesho, ataja majengo atakayoyauza ili kuhamia Dodoma. Makonda azomewa na machinga mbele yake. Serikali inamwogopa Lowassa Sumaye. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. Fyatueni watoto zaidi, ndio anavyosema JPM. Watani zangu wa Dar es Salaam, sasa hivi zalianeni tu, fyatueni tu watoto, hakuna uzazi wa mpango, kwani elimu bure kuanzia shule ya msingi hadi sekondari. Subirini kitoka madarakani ndipo mwanze tena uzazi wa mpango, lakini kwa sasa fyatueni tu watoto wa kutosha. Haya, kazi kwenu. Baregu asema hofu ya tanda hali ya kisiasa nchini, na mchungaji atupa jela miaka 20. Tunageukia gazeti la Habari Leo. Magufuli asema nitarejesha CCM ya Nyerere, awataka wenzake ndani ya chama wamvumilie, ahidi CCM mpya yenye watu wa maadili, safisha safisha ya chama kuanza mwakani. Fedha si tatizo kuhamia Dodoma, awasuta wanaosema Ikulu da itauzwa. Watano watumbuliwa, watumishi watano wa halmashauri ya wilaya Nzega wamefukuzwa kazi, na polisi imekusanya jumla ya shilingi bilioni 1 kwa mwezi mmoja za faini ya makosa ya barabarani. Mchungaji Moravian jela miaka 20 kwa meno ya tembo. Habari inaendelea ukurasa wa 2. Gazeti la Jambo Leo, JPM atangaza kiama cha mafisadi CCM, asema ndani ya CCM kuna mafisadi waliosalia, majengo ya wizara kuuzwa, Ikulu kuwa makumbusho. Matokeo ya uchaguzi wa Zambia kutangazwa leo, na ukuta wa Chadema waendelea kupanda. Sakata la kupasua kichwa badala ya mguu la hamia nchini China. Alikiba, oh, samahani kidogo, hii ni habari tutakayosoma baadaye. Gazeti mahsusi kwa lugha ya Kiingereza yani Daily News lenyewe linasema JPM aapa kurudisha hadhi ya CCM. Magufuli asisitiza nia yake ya kuhamisha makao makuu Dodoma. Na mpango wa data, sera ya data ipo njiani kutolewa, amesema katibu mkuu kiongozi Bwana John Kijazi jana wakati anafungua mkutano wa kimataifa unaohusu namna ya kuwepo na data endelevu kwa ajili ya maendeleo hapa nchini. Makamu wa Rais ametaka wanawake mainjinia Mainjinia wanawake kuendelea kushirikiana ili kuweza kufikia malengo yao wanayoyataka. Ukigeukia kurasa wa mwisho wa gazeti hili, inasema habari kubwa hapa, inasema Yanga bado ina nia ya kushiriki mashindano yao na leo itatupa karata yake ya mwisho dhidi ya Mobejaia ya Algeria. TPDF, hii ni timu ya jeshi la wananchi wa Tanzania, yaishinda timu ya Uganda katika michezo ya majeshi inayoendelea mjini Kigali katika mchezo wa handball ambapo wameweza kushinda kwa goli 24-23. Haya, kambi ya Arusha bado iko sawasawa na wanariadha wa mwisho waondoka kuelekea kwenye michezo ya Olimpiki inayofanyika huko Rio de Janeiro nchini Brazil, ambapo walikuwa wakifanya mazoezi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na hawa ni wanariadha wa mbio ndefu na mbio fupi. Sasa tunageukia magazeti haya yanayotoka kwa lugha ya Kiswahili na tunaanza gazeti la Jambo Leo linasema Yanga kukata mzizi wa fitina leo uwanja wa Taifa. Kocha Mfaransa amuita Bosu kikosini Togo. Muvi la Simba Mavugo acha liendelee. Gazeti la Habari Leo, Yanga leo ndio leo. Tanzania azidi kuboronga Olimpiki. Kidogo nisome habari hii. Tanzania juzi usiku iliendelea kupoteza matumaini ya kupata medali katika michezo ya 31 Olimpiki inayoendelea jijini Rio de Janeiro, Brazil, baada ya mwogeleaji wake Hilali Hemed Hilali kutolewa. Huyo ni mchezaji wa pili kuchemsha baada ya yule wa judo Andrew Thomas kubwagwa katika mchezo uliofanyika Jumatano. Gazeti ya Tanzania Daima upande wa michezo, Yanga TFF wachezeana shere usajili FIFA 2016-17. Prime kutupa karata ya mwisho leo. Wakomoro kuamua Serengeti Boys VC Amajimbo.